Kiujumla tu sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tuko imara kabisa na tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mwalimu kisha play part yake kamaliza, kilichobaki ni sisi tu kwenda kutimiza zile asilimia chache ambazo zimebaki. Tuko na game plan yetu ambayo mwalimu tayari kishaiandaa, kwa sababu kila mechi tunakuwa na game plan. Umeona? Kwa hiyo mwalimu kishatupatia game plan, anachosubiri tu ni sisi kwenda kuitekeleza katika dakika 90 za mchezo wa kesho. Unajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga katika piki nzuri, lakini na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu.
Asante. Napisha maswali kwa mchezaji Paul Nonga. Karibu.
Cha kwanza tunawaheshimu Yanga na tutaingia na tahadhari kubwa sana. Tunajua ubora wao na ndio maana nikasema awali kwamba na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Na ili uweze kuwa bora zaidi lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika hilo.
Swali kwa mchezaji? Swali?
Ari mlionayo baada ya matokeo dhidi ya Simba inatosha kuiendea mechi dhidi ya Yanga?
Kama alivyosema mwalimu awali, sisi tulijiandaa na mechi zote za ligi kuu. Umeona? Na baada ya kupata matokeo ambayo ni ya suluhu katika mchezo na Simba, haikuwa plani yetu. Tulikuwa katika uwanja wa nyumbani, tulihitaji kupata pointi 3. Umeona? Lakini hiyo pointi moja pia sisi tulishukuru kwa sababu ni matokeo ya mpira, lakini hapa sisi tumekuja kuonyesha ubora wetu. Tunataka kuthibitishia umma kwamba tuko katika ubora wetu, tunahitaji matokeo.
Yes, karibu.
Kingsley, mzungu anasema football is the war, yani mpira ni vita, japokuwa unatawaliwa na fair play.
Ndio.
Usipo kwenye vita, usipomuua mpinzani anakuua wewe.
Sahihi.
Na rekodi ya michezo takriban 9 unbeaten pia, lakini pia wao wana michezo 40 na unbeaten. Inawapa hofu ama inawapa hali ya kupambana zaidi mnapokwenda kukutana na timu ya namna ile, kwa maana kwamba najua msipoua unbeaten yao mtauliwa bwana.
Ni jambo kubwa, ndio maana nimesema awali kwamba ili uwe bora lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Sisi tumejipanga katika hilo na ndio maana nimesema awali kwamba tunajidhatiti kwa sababu tunajua ubora wa Yanga. Umeona, Yanga ni bora, wako katika piki safari hii, lakini wako na weakness zao. Sasa zile weakness ambazo wako nazo sisi ndio ambazo tunakwenda kuzifanyia kazi na tunaamini kabisa kwamba kupitia hizo weakness walizonazo tutaenda kuwaadhibu. Lakini pia ubora wa Yanga sisi tutakuwa nao makini sana, kwa sababu pamoja na kuwa na Yanga wana weakness, wako na ubora wao. Tutakuwa makini na ule ubora wa Yanga ili wasiweze kutuadhibu.
Swali? Asante sana, asante sana Paul. Swali, kuna swali la mwisho? Yes, karibu.
Paul Nonga wa misimu miwili si Paul Nonga wa sasa, haonekani viwanjani. Labda kuna shida yoyote kwa Paul Nonga?
Sio misimu miwili, ni msimu huu ndio sijaonekana.
Nikimaanisha misimu ubora wako wa misimu nyuma wa katika chati za ufungaji, lakini hadi hivi sasa ndani ya ligi kuu ya NBC bado hatujamuona Paul Nonga yule ambaye tumemzoea katika misimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Labda tu nirudie tena kusema, nishawahi kusema hili, mimi nilianza na injury. Baada ya kuwa na injury ya muda mrefu, sasa hivi nimeanza kugain na kilichobaki tu ni kwamba ni ripoti ya fitness coach ambayo naweza kupeleka kwa chief coach ndio niweze kuanza kutumika.
Kumaanisha shida kubwa bado Paul Nonga hajawa fit katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC.
Hilo swali nadhani mwalimu wangu wa fitness ndio anaweza kujibu vizuri kuliko mimi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana Paul pamoja na mwalimu.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana.
K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!